Kwanza niwashukuru, cha kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini cha pili zaidi niwashukuru Azam TV na timu yote ambayo inahakikisha mtu anapata nafasi kwenye hiyo upande wa series. Lakini la tatu zaidi mashabiki. Mashabiki wametupokea kwa nafasi kubwa sana ambayo sisi hatukutarajia. Yaani mapokezi ya Fundi kipindi tunafanya na ilivyopokelewa imekuwa tofauti sana. Lakini kubwa zaidi ni ushauri kwa ndugu zangu wale na pale karibuni wote ni wakubwa zangu, niwaambie tu Chuchu alishapata nafasi, Ray ashakuwa hapo hapa na Tandi. Niwaambie tu tupo kwenye nyakati nyingine sana. Kwa mmerudi tena, naamini uwezo wenu, hamna kazi mbaya. Lakini hii ni biashara. Biashara yoyote bila promotion hamwezi kutoboa. Yaani ni lazima muhakikishe mnafanya promotion, kuposti, kufanya interview nje ya Azam. Yaani jambo mkilivaa kama la kwenu, sio la Azam peke yao, mnaweza kwenda zaidi ya Fundi. Lakini mkilegalega, Fundi itabaki kwa pale pale. Asante, ni hayo. Chuchu ni zaidi ya rafiki. Wote waliokaa hapa ni ndugu zangu, kaka zangu, wakubwa zangu. Niambie, mashabiki wanapenda vitu vizuri, wanapenda ubunifu, na vyote hivyo mnavyo, na mmebarikiwa vitu vingi sana kwenye sanaa. Kwa naamini kabisa mashabiki ambao walikuwa wanafuatilia Fundi saa 1:30 kila siku ya Jumatatu mpaka Alhamis wanakwenda kuenjoy. Niwaambie tu hawa watu ni watu makini, hawajawahi kukosea. Niwaambie kabisa na wakabidhi watu ambao naamini kabisa hawataweza kuniangusha, na niwaambie mashabiki wa Fundi mnakwenda kuenjoy jiraha.